Hizi ndiyo dhambi saba zinazofanywa na kila binadamu, na shetani huwekeza nguvu ili kuhakikisha kila mja anamuhasi muumba wake. Dhambi ya kwanza ni kiburi, yaani kujiona bora kuliko wengine na hata kumpuuza muumba wako. Ya pili ni choyo au uchoyo, maana yake kutamani mali kupita kiasi. Dhambi ya tatu ni wivu, ikiwa na maana kuhuzunika au kuumia kwa sababu ya mafanikio ya wengine. Ya nne ni hasira, yaani kutojizuia na kuongozwa na hasira mbaya. Dhambi ya tano ni uzinzi au tamaa mbaya. Hii ina maana kutawaliwa na tamaa za mwili zisizofaa. Ya sita ni ulafi. Hapa wenzangu wapenda kula, naomba kwanza niwape darasa. Kula, kunywa au kutumia chakula kupita kiasi, maana yake ni kutenda dhambi bila kujua. Dhambi ya saba na ya mwisho ni uvivu. Kama wewe ni mvivu, jua ya kwamba unatenda jambo ambalo Mungu alipendi. Uvivu ni kutokujali mambo ya kiroho na wajibu wa maisha, yaani uvivu wa mwili na roho. Basi kama unafanya yote kwa pamoja, jua ya kwamba wewe ni mtenda dhambi ambaye hata siku ya mwisho sidhani kama utakuwa na la kujibu mbele ya Muumba wako. Langu jina naitwa Masai Mix Pro.